Tofauti ya happiness na joy. Happiness ni aina ya furaha inayotegemea na happenings. Happiness ni furaha inayotegemea what is happening in your life. Lakini kuna kitu kinaitwa joy. Hiyo ni furaha ambayo it is a godly inflicted joy in your heart ambayo haitegemei what is happening on the outside. Ni ile furaha ambayo Paulo anaandika, furahini katika Bwana, tena furahi katika mambo hayo yote. Furahini ni aina ya furaha ambayo boyfriend amekuacha and you're still smiling. Umepigwa kibuti na bado unanenepa. Ni aina ya furaha ambayo unalala usingizi katikati ya dhoruba. Alikuwa nayo Yesu. Yesu alikuwa na furaha hiyo ambayo haitegemei mazingira ya nje, haitegemei what is happening on the outside. Sasa hiyo ni furaha ambayo unaweza kuipata tu in the presence of God. Na ndio maana anasema furahini katika Bwana. Unapokaa katika Bwana, that is when you can get that kind of joy. Unakuwa na kitu kinaitwa joy, sio happiness. Zaburi ya 16 na mstari 11. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. In the presence of God there is fullness of joy, not happiness. Joy. Anytime you go before God, kila wakati unapospend muda wako na Yesu, kila wakati unapospend muda wako kwenye uwepo wa Mungu, kitu kimojawapo ambacho you contact is the joy. Na ndio maana kama ukiwa ni mtu ambaye una spend muda wa kutosha kwenye uwepo wa Mungu, unaweza ukashangaa changamoto ile ile ambayo inatikisa wengine, wanalia, wanahangaika, you are fine. You are calm.
Hallelujah. Yes.
You are smiling in the midst of storms. Wewe unapita katika maji mengi lakini unapiga chips yai vizuri kabisa. Wengine wanapita kwenye changamoto hiyo hiyo wanataka kufa, wanataka kujiua, lakini wewe unapita kwenye hiyo hiyo changamoto and you're smiling as if nothing is going on. Kwa hiyo furaha ya kweli, watu wa Mungu, inapatikana wapi jamani?
Amen.
Kwenye uwepo wa Mungu.
Oh, yes.
Unapokaa na Yesu, kitu kimojawapo kinachoachiliwa kwenye maisha yako na kwenye moyo wako is joy.